Utamu wa pombe ni tamu, raza sukari asali. Basi fananishe pombe na maji ama chai. E bwana, pombe so chai. Ukitaka ujue raza, we kunywa uenjoy. Na kwenye pombe jifanye mjanja uzirai. Kunywa punguza unyonge, punguza mawazo, furahi. Mwenzenu nikilewa, hizi pombe za shuka chini hazitaki
Karibu.
Asante.
kushauriwa. Nikiona
Leo nakunywa maji.
Leo mwendo wa maji.
Mm.
waga sielewi mimi, yani popote narara, hata iwe mtaroni.
Aya, karibu tena.
Ah, pombe ni pombe, pombe ya kishenzi. Zenu mimi nikilewa simujali mupenzi. Ah, pombe ni pombe, pombe ya kishenzi. Siri la mke nyumbani la usigero la mfanya lazizi. Yeah.
Salama, karibu.
Oh, ah.
Shakaribia.
Mwenzenu mimi nikishakata chupa, hata ikiwa taarifa
Mambo
Poa.
ya habari ninaona mziki nina.
mzima.
Aha, za wewe.
Mimi niko fresh. Uko poa?
Maji haya.
Leo nakunywa maji.
Maji water chilambo haya.
Vipi leo kunywa maji mwenzetu? Kuna tatizo? Maana sio kawaida yako.
Unajua nini?
Mm.
Siku moja moja kula vitu vyenye afya kama hivi ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukinywa maji kipumzika, sio kila siku mwili una sumu sumu tu.
Mm. Mm.
Unataka unywe maji hata ukilala kidogo mwili una relax, unakuwa na afya njema kidogo unaamka vizuri.
Aha. Au unatumia dozi?
I don't know.
Mm.
Sina dozi wala sina UTI.
Mm.
Kabisa kabisa.
Shetani leo kabadilika malaika.
Ukiona hivyo nataka kuelekea peponi.
Au na kuna matatizo?
Hamna, mawazo tu, vitu vyangu kichwani vinanichanganya changanya basi.
Ndio ushinde kunywa pombe jamani.
Mm.
Kunywa maji.
Siku moja moja sio mbaya.
Sasa leo unakunywa kitu cha afya hiki.
Leo kitu cha
Aya, kama unavyonijua muda mrefu tushushie vyombo basi.
nataka vyombo sio?
Ah, ndio.
Changamshe ubongo.
Eh.
Sawa.
Vidudu vya mke mke.
Mm.
Vinyevu wenyevue.
Eh, haswa.
Hasa hapa kuna mhudumu aliniletea haya maji.
Mm.
Ametoka, anarudi sasa hivi.
Ah, mhudumu.
Atawasikiliza.
Ah. Ah,
Asante. Akija mtamwagiza.
Mm.
Haya.
Kuwe na amani.
Oh, haya maji.
Maji.
Sana. Muda sana.
Shoga.
Eh.
Bwana, kwani hata siku mkisikia nimeacha mtashangaa.
Kweli maisha yanabadilika.
Ah. Eh. Siku nyingi sana. Ah, siku nyingi.
Au kama vipi, ngoja basi nikawachukulia.
Ah, unaenda kuchukua wewe?
Si yale yale, kuja change.
Mimi kile cha siku zote.
Mule mule.
Mhm.
Basi amani.
Ah, ya kutosha.
Aya.
Mfurahi eh?
Ah.
Nakuja sasa hivi.
Haya, sawa, tunakusubiri.
Tunakusubiri baba. Mm.
Okay. Si yale vile vile.
Vile vile. Ya baridi. Haya. Maji haya. Vipi?
Maji yenyewe.
Haya maji ndio.
Ila shoga yangu umeshindwa hata kujibebisha.
Kujibebisha vipi mtu leo mkavu?
Hata kama ulisema nikikutana naye najibebisha, najinyegesha, leo yako wapi?
Mm.
Yaani unakaa hapo mtu kama kaka yako.
Ah, sasa umekula ugali na samaki mkavu ambaye hana hata mchuzi.
Hata kama unajitoa akili.
Mm. Wewe naye wewe.
Jitoe akili mambo yaende. Unamwogopa nini?
Umeanza na wewe. Sio kama atarudi. Ila sisi tumezidi kujiongeza.
Anaenda sasa hivi, kaenda analeta sasa hivi.
Kweli.
Makubwa jamani.
Drinking water. Ah, ndio hivyo. Shetani kama malaika na nini?
It's 10 beats.
Wetani.
Oh yeah, eh. Utamu wa pombe ni tamu, raza sukari asali. Basi fananishe pombe.
Dadi, nimekusubiri sana.
Kunguru wewe. Hivi huyu mtoto huyu ametumwa au kijini hichi kimeletwa hapa kusudi kuharibu ndoa yangu? Unajua jinsi anavyoniuzi huyu. Basi tu mfukuze, fukuze, nakifukuze.
Vipi? Mbona umenuna? Vipi?
Unajua wewe mtoto unajua unaniuzi wewe.
Kwa nini?
Leo umetumwa kuniharibia mimi nyumba yangu. Ushaanza kujifanya wewe sasa ndio mama mwenye nyumba humu ndani. Unajifanya wewe ndio kongwe humu ndani, si ndio? Yaani mangu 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 unatoa vingwalangwala vyako huko unaingia mpaka humu chumbani kwangu. Nani alikuruhusu kuingia chumbani kwangu?
Nimekuletea bia zako hizi hapa. Tusiongee sana.
Hebu usinishike shike bana. Hivi una adabu eh? Una adabu eh? Uwezi kuongea na mimi mpaka unacheza cheza mikono yako.
Najua utapenda.
Ndio meno yake.
Umeona eh?
Nini?
Onja kidogo.
Mimi na dozi bwana.
Jamani, kunywa kidogo.
Hebu nisikie kwanza, si nimekwambia nina dozi. Kwani huko nilipotoka sijaziona mimi mpaka wewe uje nani uniumize kichwa na hivyo nani vyako? Bwana bwana, subiri kwanza. Kwani ziko ngapi hizo? Mpaka uniletee mimi wewe hujaniletea mimi hapa.
Ziko nyingi. Nimetumia mshahara wangu wote kununulia bia.
Ziko nyingi.
Kunywa basi.
Mimi kuumizwa vichwa sitaki unajua.
Jamani, kunywa.
Tunaumiza tu kichwa, mimi sipendi unajua mimi nimezikataa huko chupa kwa chupa zilizojaa huko. Kwanza hii unaonipa wewe hii nani gani? Kwani hii ziko ngapi kwani hizi?
Zipo nyingi. Unaweza kunywa mpaka ukaacha mwenyewe.
Ndio sitaki kabisa. Sitaki kabisa basi.
Okay?
Kishaingia kwenye ulimi. Ila
Ila hii ulianzisha mwenyewe.
kivipi? Mimi nimekwambia mimi mpaka hivyo vitu vingine ni labda tu kama ilitokea kwa nani, lakini mimi sipendi hivi vitu. Alafu hii aina gani?
Onja, utajua mwenyewe.
Niache tu nitakunja kunywa mwenyewe. Lakini anaenda nje. Sitaki kukaa naye.
Nataka nikuone leo mpaka unavyolewa.
Ah. Sasa sitaki hata kunywa.
Kunywa.
Utamu wa pombe ni tamu, raza sukari asali. Basi fananishe pombe na maji ama chai. E bwana, pombe so chai, ukitaka ujue raza we
Mwambie kitu. Mimi hapa ndo napokuwaga katika vitu kama hivi na unapendaga sana kula kuangalia angalia wewe. Wafi. Mimi kupata yani hata itakataka nyingine shushe nyingine sio kwa habari. Mtoto yani kuangalia inakuwa kama mtoto fulani superstar fulani. Yani mtu fulani hivi yani kama anakuja kama wema fulani aka Zuchu yule kama. Oh.
Kwanza baby, hapa huu ni mwanzo tu.
Oh. Oh.
Mimi nitaingiza nyumba kwa baadaye.
Basi, yaani nikwambie kitu ambacho nataka nikuelezee. Mimi nikikaa hivi kuangalia, naona wewe basi huyu hapa, nikicheki hivi naona ai, ni wewe maana Zuchu wangu, hata Zuchu mwenyewe aguse naona kwamba yaani ni chombo kimoja ambacho kinanipa burudani ya kutosha.
Kweli eh?
Akiona mimi kwa hivi wanakula sijui nchi wapi, ndo kitu najua.
Alafu baby, mke wako hapo hivi. Uendelee kunipenda hivi hivi. Tena ikiwezekana mfukuze kabisa, tubaki wenyewe.
You don't talking about life here. No? Don't talking about life here. Au nimpigie simu sasa hivi hapa. Nichukue simu nimpigie nimwambie sikutaki. Baki huko huko.
Usimpigie hata mimi.
Don't talking about life here.
Sawa.
She goes simtaki. Basi ajipendekeza pendekeza kwangu.
Kweli?
Simtaki. Simtaki hata kidogo.
Kwanza mke wako anakubana sana. Yaani unajua ukiwa umelewa hivi ndio unakuwa mtamu, unakuwa mzuri.
Unasema?
Yaani ukiwa umelewa hivi unakuwa hatari sana.
Unaona?
Sasa mke wako anakubana, mimi siwezi hata kukubana. Kwanza nitakuwa nakununulia pombe zenyewe mwenyewe.
Pumbavu. Hapo ndo kujipa kabisa chiki nyingine. Yaani hapo ndo unapojiongezea maua yako. Ila kana ongea pombe, pombe. Pombe. Pombe, pombe kusini. Pombe ndo kila kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi kunywa pombe nahisi nakuwa handsome boy, nahisi nakuwa mtoto wa miaka 19. Yaani nakuwa mdogo mdogo. Hiyo point hiyo. Hapo ndo napojiweka.
Sana.
Hebu. Wewe unipa vitu mtoto. Yaani wewe mimi hata inyumba kusema tu. Hebu geuka kwa vitu vyetu. Geuka kwa vitu mtoto. Pombe ikae. Umeruhusu na leo wewe ni mke bora kabisa.
Basi.
Oh, oh. Pombe pombe. Pombe hajui pombe na kupata mtu sehemu nyingine ambaye upendo na amani. Geukia huku, pandisha kwa juu. Ewa. Ndio kwa vitu vyetu. Wewe ni miliki tu, mimi sina habari na watu wengine.
Oh yeah, eh. Utamu wa pombe ni tamu, raza sukari asali. Basi fananishe pombe na maji ama chai. E bwana, pombe so chai, ukitaka ujue raza we kunywa uenjoy.
Wewe, wewe. Bravo. Bo.
Mbona umeamka mapema?
Hamna cha mapema, hamna cha kwani. Hapa toka. Bravo.
Kwani vipi?
Hivi wewe nani anakuruhusu kuingia huko?
Kwani umesahau kama tulilala wote jana?
Unasemaje wewe mpumbavu? Umelala wote unaingia ingiaje huko? Hivi wewe mtoto wewe unataka nini? Hivi itakuwaje kama mama yako akijua kwamba wewe unakuwa unafanya hivi vitu mimi? Unataka nini? Unataka kuniharibia ndoa yangu?
Ndoa yako kwani kuna mke wako hapa?
Unaongea ujinga gani? Hebu toka. Toka hapa.
Kwani pombe zikipishana unakuwaje?
Angalia bwana. Toka hapa. Angalia. Toka. Hivi wewe una tabia gani? Wewe una tabia gani? Unaheshimu mkataba? Utakuja kupata lazi.
Kwani mama yuko hapa?
Toka nje. Toka. Toka nje. Shida hiyo. Amenikimbia. Amenikimbia sina mwaga udhaifu kiasi gani. Alo, alo, mke wangu. Mke wangu?
Halo mume wangu.
Habari za huko?
Salama, sijui nyewe.
Tunaendelea vizuri.
Wow, mume wangu. Nafurahi kusikia hivyo.
Ila mke wangu, kuna jambo nataka tuzungumze kidogo. Mke wangu. Si unakumbuka ulivyoondoka hapa uliniachia yale maagizo kwamba mume wangu usigide sana, usile sana vyombo kwamba sijui nini na kudharaulisha.
Nakumbuka.
Basi ile ahadi mimi nimeitimiza mpaka leo hii.
Wow, mume wangu. Nafurahi kusikia hivyo.
Kabisa kabisa. Yaani tangu umeondoka mpaka leo sijakunywa hata kiduchu. Yaani sijakunywa kabisa, sijakunywa kabisa. Na meza vidonge chloroquine, nakula chloroquine 10. Unajua chloroquine na bia vitu tofauti. Sasa mke wangu nilikuwa nataka nikwambieje? Nilikuwa naombi kwamba nataka nimfukuze huyu nani? Nimtimue huyu nani mfanyakazi wetu.
Unataka kumfukuza? Naomba unisikilize mume wangu. Yaani ukimfukuza huyo mtu ni sawasawa umenifukuza na mimi hapo nyumbani.
Na sasa wewe unachokataa ni nini? Unapinga nini sasa?
Kama nilivyokuambia, Ukimfukuza yeye sasa umenifukuza na mimi.
Mimi nataka nimfukuze huyu, tabia zake mbovu mbovu zinaniuzi.
Kama kuna kosa amekukosea au anaenda ndivyo sivyo, inabidi ukae naye chini
Mke wangu itakukosti hivyo vitu.
uongee naye, naamini atakuelewa, ni mtu mzima pia.
Na wewe tena kwamba vitakukosti hivi vitu.
Natumaini itakuwa umenielewa vizuri. Na naomba nitakavyorudi, naomba nimkute.
Ng'ang'ania tu hivyo hivyo. Ng'ang'ani, ng'ang'ana, ng'ang'ania.
Hatari. Kiufupi, mimi bado niko salama. Unaona? Hata mke wako mwenyewe hataki niondoke. Kwa hiyo muda si mrefu nitakuwa mke wako. Mimi kwanza nikwambie. Yaani kuna wenzako wananitaka sana tu. Wewe nashangaa upendi vidogodogo. Hmm?
Wewe niache wewe, nitakupiga kichwa nikupasua wewe. Nitakupasua nikung'oa meno hayo. Wewe endelea. Wewe unijui. Continue tu.
Sawa. Basi ngoja tuone.
Yaani huyu direct usije kama vyombo huyu nije nimtimue huyu kwa nguvu. Alafu mke wangu eti naye sijui haya.
Oya utamu wa pombe ni tamu, raza sukari asali. Basi fananishe pombe na maji ama chai. E bwana, pombe so chai. Ukitaka ujue raza uwe kunywa uenjoy. Na kwenye pombe jifanye mjanja uzirai. Kunywa punguza unyonge, punguza mawazo, furahi. Mwenzenu nikilewa hizi pombe za shuka chini, hazitaki kushauriwa, oh. Najiona mimi ndo mimi. Mwenzenu nikilewa waga sielewi mimi, yani popote narara hata iwe.